Hata mumezunguka juzi, mnasema oh, sijui rais ameongelea bibi ya nani, sijui ameongelea. Mimi sikusikia rais akitaja jina ya mtu yote kwa speech yake. Alisema kuna mwingine Trans Nzoia. Nyinyi wenyewe mumesema ametaja sijui mtu fulani. Mimi sikusikia rais akitaja jina ya mtu hata mmoja. Sasa yangu mumetaja, sijapiga kelele. Sasa nyinyi mkitajiwa mtu hata bila jina, mnapiga kelele, sijui mnaweka maandamano, sijui nini. Bwana, hata mutaje ngapi? Na wacha niwaeleze nyinyi watu wa Kora, mnazunguka kumtaja jina yangu. Kama kuoa, kama kufanya harusi iliuma nyinyi sana, nitafanya ingine tena next month na ingine mpaka next year. Wacheni upumbavu hiyo, hamtatisha mimi hapa. Mara mingi nimeambia watu kazi yangu ya senator ni kazi ambayo inajulikana. Kazi yangu ni kazi ambayo haina mgao, bali ni kufanya oversight ya ile resources inakuja county hii ya Trans Nzoia. Na tukisukuma resources zikuje hapa Trans Nzoia, lazima tufuatilie tujue kama hiyo resources imewafikia. Kwa sababu tukituma pesa ije hapa county, tunatuma pesa ije kwa governor, alafu governor anawekelea projects ambaye inawafikia nyinyi hapa kwa ground. Lakini mimi nikituma pesa imefika hapa, nikuje mpaka hapa kwa ground nisikie pesa haijafika hapa, kazi yangu ni kuenda kuuliza hiyo pesa imepotelea wapi. Kazi ya senator si ya kusimama kusifu governor. Kazi ya senator ni kama kazi wa prefect wa shule ambaye hakuwa anapendwa na mtu yoyote. Na hiyo ndio kazi mimi naenda kufanya na kuhakikishia watu wa Motosiet ya kwamba mimi sitanunuliwa na mtu yoyote. Mimi sitatishwa na mtu yoyote ati kwa sababu nimesema ukweli, kwa sababu nimesema pesa imepotea. Ati mnaanza kuongea vitu mingi ati niogope nisiongelee mambo ya pesa ya mwananchi hapa. Kama pesa imeibiwa, pesa imeibiwa. Kwa sababu zile pesa ambaye tunatuma hapa sio pesa ya mtu, ni pesa inafaa ifike hapa kwa raia ifanye maendeleo. Lakini tukituma pesa na shida bado iko hapa county, mumetoa pesa mumeweka kwa mahospitali na nikifika kwa mahospitali hakuna madawa. Mumetoa pesa, mumesema mmepelekea magrupu ya wamama. Tukifika hapa kwa ground, magrupu za wamama zote inasema hakuna pesa wamepata. Kazi yangu ni kuenda kuuliza hizo pesa zimepewa grupu gani na wamama wa Trans Nzoia hawajapata. Kazi yangu ni kuenda kuuliza hiyo pesa imeempower youths gani na ma youths Trans Nzoia hawajapata. Sasa hamwezi kunitisha na hii vitu mingi mnafanya ya sijui mabloga, ya sijui ya magazeti. Hiyo ni vitu ya kufunga nyama, my friend. Na mimi nitazidi kutetea wana Trans Nzoia, mupende msipende. Wakumbavu wanasema kazi ya senator ati ni akikwambia ati governor akisema ati jump unauliza how high. Kazi ya senator ni kuchunga pesa ya Trans Nzoia na kuleta more allocation ifike hapa Trans Nzoia. Si governor akikwambia sijui left unauliza unaenda left, akwambie right unakimbia right. Ule mtu unaona anasifu gavana yake kabisa kila siku, inamaanisha wanakula na gavana. Na hiyo ndio mambo imekuwa ikifanyika miaka nenda miaka rudi. Wale maseneta tulichagua kitambo walikuwa wanakula wananyamaza. Mimi siwezi nyamaza. Na kwanza mimi nasikia sasa juu nimeongea mambo ya ukweli ile inafanyika kaunti hii, nasikia kuna mwingine na anatoka area hii na anasema watu ya Motosiet ndio ametuma yeye. Mimi nasikia mwingine sasa ati ametumwa kutusi bibi yangu. Sasa na kunipatia mawaidha vile nafaa kuchunga bibi yangu. Sasa mimi nauliza, mimi sikukatai mawaidha, lakini wazee wale wamekomaa, mkija kunipea mawaidha mimi nitakubaliana na nyinyi. Sasa mmeenda kutuma mtu mwingine hapa, mlipatie MCA, akaenda akahangaika. Uzuri watu wa Motosiet wako na akili, walifukuza yeye akaenda nyumbani. Sasa hiyo gumbavu anakuja ku advise mimi mambo ya bibi yangu. Sasa mimi niko na bibi yangu, ametoka kunipikia chai kabla nikuja hapa. Wewe kwanza mwenyewe ulikuwa MCA na ukanyang'anywa bibi kwa nyumba na ulikuwa na power. Sasa Bibi anachungiwa na mtu mwingine saa hii. Sasa unakuja kuadvise mimi mambo ya bibi yangu kama nani? Hiyo upuzi yote mnafanya, mnazunguka mkigawa mbegu kila mahali. Ajenda si ya kugawa mbegu, ajenda ni kuongelea mabibi ya watu. Hata mumezunguka juzi, mnasema, "Oh, sijui rais ameongelea bibi ya nani, sijui ameongelea." Mimi sikusikia rais akitaja jina ya mtu yote kwa speech yake. Alisema kuna mwingine Trans Nzoia. Nyinyi wenyewe mumesema ametaja sijui mtu fulani. Mimi sikusikia rais akitaja jina ya mtu hata mmoja. Sasa yangu mumetaja, sijapiga kelele. Sasa nyinyi mkitajiwa mtu hata bila jina, mnapiga kelele, sijui mnaweka maandamano, sijui nini. Bwana, hata mutaje ngapi? Na wacha niwaeleze nyinyi watu wakora, mnazunguka kumtaja jina yangu. Kama kuoa, kama kufanya harusi iliuma nyinyi sana, nitafanya ingine tena next month na ingine mpaka next year. Wacheni upumbavu hiyo, hamtatisha mimi hapa. Wanasimama kwa viti ya UDA. Hii chama ni chama ya mwananchi. Hii chama ni chama ya mtu kujitegemea, wananchi wampatie kura. Hata hii kiti yangu hakuna siku naenda kuomba president akuje anitetee. Lazima nitumikie wananchi wa hapa ground wanichague kura. So kama wewe ni aspirant na ile mahali yote ambaye election haikufanywa hapa, ile mahali yote haikufanywa, tuko na shida ambayo tumesikia report mingi. Lazima tufanye hizo election kule, tuhakikishe tuko na viongozi kwa grassroots level. So kama wewe ni aspirant, raia, usidanganywe na mtu yoyote ati kuna mtu anapatiwa ticket ya free, kuna mtu anaendorsiwa na mtu. Hapana. Hii ni chama ya ukweli na ni chama ambaye mtu ambaye amejituma kuanzia MCA mpaka governor. Hii ni chama ambaye inategemea kura ya mwananchi ili tuchague wale viongozi ambaye raia wanataka, si wa kupewa, si wa kuletewa, hatujui mahali wametoka. Kama shida ya Trans Nzoia saa hii, shida ya Trans Nzoia saa hii ni kwa sababu ule ambaye ako hapa hatujui mahali alitoka, hatukuwahi muona. Vile mmesema hapa alumni waamke wa shule hii, tumeona waheshimiwa wakiamuka hapa, walisomea hapa primary na walimu wamesema ni watu ambayo walifunza. Hii wengine wako hapa na matusi mingi na mdomo kubwa, ni watu ambaye hatujui walianzia wapi. Tukimuuliza mzazi wako ako wapi, hajui. Sasa wana Trans Nzoia, tufungue macho, tuchague watoto wetu, kwa sababu sisi pia tumesomesha watoto na wanaweza kuwa viongozi wa kesho. Kwa hayo machache, mimi nawashukuru, nasema asanteni sana Motosiet.